Umma zilivyoibiwa na kugawanwa na kuishia kwenye mifuko ya baadhi ya watendaji, viongozi wa serikali na watu binafsi ambao ni zaidi ya shilingi trilioni 40 kwa mwaka hupotea. Hilo ndio kosa langu. Je, hilo ndio kosa langu la kunyimwa nafasi ya kugombea, ya kuondolewa CCM? Kuitaka serikali kuleta bungeni mikataba 43 ya rasilimali iliyoingiwa bila kibali cha bunge kinyume cha sheria ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kosa langu. Nainguliwa kugombea kwa sababu nimedai ile mikataba iliyoingiwa, na madai haya ni kwa mujibu wa katiba ya nchi kwamba mikataba ya rasilimali lazima iletwe bungeni. Hilo ndio kosa langu la mimi kuondolewa na kukatwa. Kuiomba serikali kuchukua hatua madhubuti ya kuzuia udhibiti wa uvamizi wa tembo kwa wananchi wangu, ambao niliomba mbele ya Mheshimiwa Rais siku ile. Wananchi wangu wameuawa katika jimbo la Kisesa katika miaka hiyo niliyozungumza, zaidi ya wananchi 18 walikwisha uliwa na tembo. Na nikamwomba Mheshimiwa Rais achukue hatua, akaacha kuchukua hatua, akanishambulia binafsi. Kesho yake akauawa mwalimu, na siku iliyofuata akauawa mwananchi mwingine. 20 kwa wilaya ya Meatu. Hilo ndio kosa langu, kuwapigania wananchi wangu kwamba sasa kuuawa na tembo basi ndio kosa langu la kuondolewa kwenye uongozi. Naondolewa bungeni kwa sababu ya kupinga vitendo vya utekaji na mauaji ya raia wasio na hatia na ajira za Watanzania kupewa wageni na wengine kushikiliwa mahabusu bila sababu za msingi. Hilo ndio kosa langu. Kuifungulia mashtaka serikali mahakamani kwa kuingiza sukari nchini kinyume cha sheria, kwa kutumia makampuni yasiyo na sifa, kuagiza sukari zaidi ya mahitaji, kutoa misamaha ya kodi kiholela, kuingiza sukari isiyo na ubora na kusababisha hasara kubwa kwa taifa na kuua viwanda na soko la ndani. Je, hilo ndio kosa langu? Si ni jukumu la mbunge kwa mujibu wa ile ibara ya 63(2). Ni jukumu la mbunge kuchukua hizo hatua. Unachukua hatua hizo bungeni, ameshindikana bungeni, ilienda mahakamani. Ndio kosa langu. Mbona ni kwa mujibu wa katiba kabisa. Hakuna uharamia wote, hakuna jinai yoyote. Lakini ndio kosa langu la kufutwa kabisa nisiwe kiongozi kwa sababu ya kuyasimamia hayo, kwa sababu ya kuipeleka serikali mahakamani, ndio nafutwa uongozi. Kuhoji sababu za kuongezeka deni la serikali kwa muda mfupi, miaka mitano, kutoka trilioni 60.9 Aprili mwaka 2021 hadi trilioni 107.7 mwaka 2025, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 46.8, huku kila mwaka tukiwa tunalipa deni la serikali wastani wa trilioni 13.1. Ongezeko hili limepatikanaje? Na nikaomba kwamba okay, kama limepatikana kwa njia sahihi tuletewe basi mchanganuo. Si mnasema tumejenga SGR, haya weka pale SGR tumetumia shilingi ngapi? Mmesema tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, weka Busisi, weka kiwango cha Busisi, lete jedwali linaloonyesha mchanganuo wa matumizi hayo ili Watanzania wote wajiridhishe na matumizi hayo. Na mambo haya yapo kwenye taarifa za serikali, sio takwimu za kutengenezwa na mgombea au mtu yoyote. Mpaka sasa hivi serikali imeshindwa kuwasilisha jedwali la mchanganuo wa matumizi ya mikopo walioikopa kwa muda wa miaka mitano. Liwe kosa la Mpina au kosa lenu. Nimeomba serikali kuitaka serikali kutoa maelezo juu ya uhalali wa malipo ya shilingi trilioni 1.45438 zilizolipwa kama fidia katika makampuni mbalimbali katika mahakama za kimataifa ya usuluhishi wa migogoro na uwekezaji na biashara, yani ACTID. Fedha ambazo zimelipwa bila bajeti na bila kibali cha bunge. Trilioni 1.438. Mimi nimehoji na nikaomba, hizi ni fedha za Watanzania, haziwezi kulipwa mahala bila bunge kujua, bila wananchi kujua. Tunataka tuelezwe nani alihalalisha malipo haya. Ndio kosa langu la kuondolewa bungeni. Si walitakiwa kunijibu tu. Kwa hiyo naondolewa ili akosekane wa kuhoji. Kuitaka serikali kuwalipa mishahara na maslahi bora wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, madiwani kama inavyofanya kwa viongozi na watendaji wengine wa serikali. Je, hilo ndio kosa langu? Kuwaombea mishahara hawa nao walipwe kama wanavyolipwa viongozi wengine. Ndio kosa langu la kuondolewa bungeni?
Naenguliwa bungeni, naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kupigania barabara za lami na kudai ujenzi wa madaraja kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Ndio kosa langu ning'olewe ubunge kuwa wa Kisesa. Naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupigania ajira za vijana, ambapo hivi sasa vijana wanapomaliza vyuo wanazagaa na hakuna chombo kinachofuatilia shughuli wanazozifanya. Je, hilo ndio kosa langu? Naamini kuwa naondolewa bungeni ili kuondoa upinzani wa hoja na kuruhusu kila kinachopelekwa bungeni kipite kama kilivyowasilishwa, hata kama kina madhara makubwa kiasi gani kwa taifa. Na nimeondolewa ili kupisha magenge ya kisiasa na empire kwa maslahi binafsi. Ndugu wananchi, waandishi wa habari na wahariri, mimi ni kijana ambaye nimefunzwa na kujifunza uzalendo na kujifunza uzalendo na kutumikia nchi yangu kutoka kwa Mwalimu Nyerere na waasisi wetu. Matendo yangu si mapya na utekelezaji wa mafunzo hayo mmekuwa mkiyaona katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kunukuliwa akitoa rai kwa vijana akisisitiza, tunataka kuona vijana jeuri katika taifa hili na wenye kujiamini, sio waoga, akina ndio bwana, akina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Watanzania. Tunataka vijana waasi mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa hili. Hayo ukiulizwa moja kwa moja tu unasema si ndio hawa akina Mpina, ndio hawa aliyokuwa akiwatengeneza maono Mwalimu Nyerere, haya maono ya muda mrefu, lakini tunakuja kuyatekeleza leo. Leo hii mimi Luhaga Joelson Mpina, kosa langu ni kuwa jeuri na kujiamini. Kosa langu ni kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu. Kosa langu ni kuasi mifumo, ni kuasi mifumo kandamizi. Kosa langu ni kuisimamia na kuitetea Tanzania. Kwa kuwa haya ndiyo makosa yangu, basi wacha iwe hivyo. Sioni haya wala sitaonea haya makosa haya. Nimejitolea kuwa mkosoaji wa aina hii kwa maslahi ya nchi yangu. Na sasa ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikakomeshe mifumo hii ya kidhalimu, kugandamiza ubwana na ufisadi katika taifa letu kwa vitendo. Mimi nimekataa kuwa sehemu ya historia chafu iliyoandikwa na viongozi wa CCM. Mimi kijana wenu na ndugu yenu nimekataa kuendelea kuwa sehemu ya serikali dhaifu. Mimi Luhaga Joelson Mpina kwa muda mrefu nimekuwa mwanamageuzi. Nimekataa kunyamaza na kunyamazishwa. Mimi nimeamua kusimama na kuyaongoza mabadiliko. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kuyapata nje ya CCM. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kupata nje ya CCM. Mpina na ACT Wazalendo. Ndugu wananchi na waandishi wa habari na wahariri, kama mnavyonifahamu vyema, mimi ni mtu wa kudadisi na kuchunguza mambo kwa umakini mkubwa sana. Miaka mingi mnanifahamu, ninamfahamu ndugu yangu Zitto Kabwe, na miaka ya karibuni nimefuatilia chama ambacho yeye pia akiwa kiongozi wake. Nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba ACT Wazalendo inatoa jukwaa muhimu na madhubuti kwa kufanikisha kazi na ajenda ya kizazi chetu na kuikomboa nchi yetu. ACT Wazalendo imeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa, kisera na kiuongozi kupitia shughuli na misimamo yake, haswa kupitia baraza kivuli la mawaziri. ACT Wazalendo wamenuisha uzalendo kweli kweli kwa kuzungumza, kwa kusimamia na kusimamia ajenda za wananchi katika kila sekta: uporaji wa ardhi, mifugo, ukiukwaji wa haki, usimamizi na ulinzi wa rasilimali na mambo mengine. Hapa nimekuwa pia hata Kabla sijajiunga na ACT Wazalendo, nilikuwa nikifuatilia sana, nakuta uchambuzi mkubwa kabisa wamechapisha uchambuzi wa taarifa ya CAG. Chama pinzani, na ukweli ni chama cha kichanga kwa sababu ukiangalia kwa maana ya kuanzishwa kwake. Lakini unaona watu wanatumia, wanaumiza kichwa. Taarifa ya CAG ina kurasa nyingi sana, ukichukua vitabu vyote ni zaidi ya kurasa 3000. Wanachambua, wanatoa ushauri wa kitaalamu serikalini. Kwa hiyo ni chama ambacho nimekuwa nikikifuatilia sana nyenendo zake hata kabla ya kujiunga nacho. Hata hivyo, yapo mambo muhimu makuu ambayo mimi Luhaga Joelson Mpina nakubaliana pasipo shaka kwamba ACT Wazalendo, mimi na ACT Wazalendo tutasisitiza na kuyafanyia kazi. Ufisadi umeshamiri nchini. Aliyepaswa kupambana na ufisadi anawaambia mawaziri wake wale kwa urefu wa kamba zao. Hatutaki mzaha wa ulinzi wa rasilimali za taifa hili. Halikubaliki hata kidogo. Sisi tutawashughulikia mafisadi kweli kweli na tutazikata hizo kamba walizofungwa nazo. Rasilimali za umma zinauzwa kama peremende. Rasilimali, lazima tukomeshe uharamia huu. Lazima turejeshe thamani ya nchi yetu. Tutahakikisha rasilimali za umma zinalindwa kwa wivu mkubwa na zinasimamiwa kwa weledi mkubwa kwa ajili ya manufaa na maslahi ya taifa letu. Kauli mbiu yetu inayosema taifa la wote, maslahi ya wote.